Shalom rafiki zangu, leo no makeup. Kuna makeup, hakuna kitu chochote. This is me. Nina kitu nataka kuongea na wewe wakati mwaka unaisha. Neema ya Mungu ituruhusu kufika mwaka mwingine. Nina kitu nataka kuongea na wewe. Kuna wakati ulipatana na rafiki yako sana, mkapendana, mkaheshimiana, lakini Biblia inasema ajitafutiaye marafiki wengi anajitafutia upotovu wake. Unajitafutia kutenda dhambi, unajitafutia uharibifu unapotafuta marafiki wengi. Nina ushuhuda mimi naweza kukushirikisha. Niko huku Marekani, nina marafiki wengi wako huku Marekani. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja nilimpenda, yani in maximum sana sana, lakini alitokea kwa namna moja ama nyingine, akatokea ndio msaliti kuliko mtu mwingine. Akaamua kutoa faili ya maisha yangu, akaamua kunitolea utupu wangu, akaamua kusema vile nilivyo ama ambavyo sivyo nilivyo, akaamua kusema. Lakini sikiliza, katika yote tunaye rafiki mmoja, rafiki ambaye habadiliki na hata kaa abadilike, rafiki ambaye jina lake pekee shetani akilisikia hutafuta kiota, jina ambalo mtu yeyote akilisikia hupona. Huyo ni rafiki wa kweli. Yesu Kristo ni rafiki yako. Mwaka unaokuja, ninakuomba rafiki yangu wa Facebook, ni mwaka wa kutenga marafiki waovu. Ni mwaka wa kutenga marafiki wanaokufanya usimuone Mungu kwa wakati. Ni mwaka wa kutenga marafiki ambao wanakusababisha kwa namna moja ama nyingine maumivu ndani ya moyo wako. Ni mwaka wa kutenga marafiki ambao hawamkaribishi Kristo, hawamkaribishi Roho Mtakatifu, hawamkaribishi Mungu aliye hai ndani ya moyo wako. Rafiki ambaye unamwambia niko vile, kesho anakutangaza. Kuna mwanamuziki mmoja ameokoka na anampenda Yesu, anaitwa Mboya Mwasongwe. Anasema huyu ni rafiki wa aina gani? Pale ninapopata shida ananitangaza ama ananihifadhi. Huyu rafiki yangu ambaye ninamthamini mpaka leo ni rafiki yangu, ninampenda, nimeshasamehe, lakini ninatoa mfano. Kuwa na wakati wa Mungu, usiwe na wakati wa marafiki. Hakuna rafiki wa kweli zaidi ya Yesu. Hakuna rafiki atasimama pamoja na wewe zaidi ya Yesu. Tutapendana hapa kwa wakati huu, lakini utakapopita yeye atakaa pembeni. Utakapokuwa na shida yeye atakaa pembeni. Mungu wangu nimemuona akinisimamia hata sasa, nasema ni Mungu amesimama. Ninakupenda rafiki yangu, ninakuthamini, lakini mimi si wa thamani zaidi ya Yesu. Mtazame yeye, muangalie yeye aliyeangikwa kwa ajili yako, then mwambie Bwana, siwezi, sifanyi bila wewe.